Kipindi cha pili wanacheza kama mbwai hawa wageni wa Belgiji. Aliucheza ule mpira langoni kwa kichwa Fes. Kisha Trossard, huyu ni Trossard, vitu ambavyo anavifanya pale EPL akiwa na timu ya Arsenal, anausindikiza ule mpira wavuni. Ubelgiji wanatoka nyuma magoli mawili, wanayarejesha wote. Italia yenye wachezaji 10 sasa ipo taabani tena nyumbani Stadio Olimpico, wanacheza kiandande kistakato kikirishendo. Italia mawili, Ubelgiji mawili. Hii msikilizaji asikudanganye mtu, hii asikudanganye mtu. Ubelgiji sasa ni mnyama tofauti. Wakati anapata kona, kabla kumpisha Lucky Eriano, nimeliona lile bao la pili rafiki yangu lake, itakuwa ni kona ile. Nikamwangalia uso kocha wa timu ya Italia Spalletti Luciano, uso umevimba kama hamira, uso umegeuka wa manjano kama papai la kizungu.
Ndio.
Akanikumbusha rafiki yangu Amope
Mm.
mwaka 99. Amope amempata mtoto wa kike, mtoto kutoka Qatar.
Aha. Doha.
Amemwambia Amope, hatujaonana miaka 6, kazi yangu ya kazi imeisha, sasa mimi narudi. Amope akaenda akatumia mkuyati.
Ndio.
Hizi ni nguvu za dawa za kuongeza nguvu zile la Kiariano,
Mhm.
na zile dawa zinafanya kazi. Baada ya kuzitumia, isipite nusu saa kabla wewe kuzitumia hizo dawa.
Ndio.
Amope baada ya kuzitumia anajua nusu saa atakuwa uwanja wa ndege wakati wanaangalia ile penalti.
Ndio.
Akifika uwanja wa ndege anakuta wafanyikazi wamegoma. Maskini Amope, hivi tunavyozungumza, mkuyati unataka kuripuka, imebidi akimbilie msalani. Take it over, Lucky Eriano.